Najua hili litawashangaza watu wengi sana. Mara nyingi tumekuwa tukimsikia Harmonize akitaja hivi kwenye kila nyimbo yake.
Zara boy, pass me the weed, I'm about to some real shit, nigga. Zara boy, pass me the weed, I'm about to some real shit, nigga.
Bila shaka umewahi kusikia kwenye kila nyimbo za hivi karibuni za Harmonize amekuwa akitaja hivyo. Umewahi kujiuliza huyo Zara Boy ni nani? Zara Boy anatokea wapi? Mbona hatujawahi kumuona lakini Harmonize amekuwa akimtaja sana. Sasa leo unaenda kumuona huyo Zara Boy na kwa nini Harmonize amekuwa akimtaja sana? Zara Boy na Harmonize kuna nini ambacho kipo katikati yao? Bila shaka ni siri ambayo watu wengi walikuwa hawajui. Na hilo neno ambalo Harmonize amekuwa akilitaja sana, hiyo sentence hapo hivi kwa slow amekuwa akitaja, ina maana gani hasa? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukamwone huyo Zara Boy ambaye Harmonize amekuwa akimtaja sana kwenye kila nyimbo yake, lakini pia Zara Boy ni nani pale Konde Gang na kwa nini Harmonize amekuwa akimpa credit sana kwenye nyimbo zake za hivi karibuni. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa uweze kufahamu juu ya mengi zaidi ambayo wewe unataka kuyafahamu kuhusiana na mastaa wako wote ambao wanakubali. Kwa hiyo point ya msingi, onyesha upendo, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi nimeamua kushare nawe hapa hivi. So kama kawaida tumekuwa tukimsikia mara nyingi sana Harmonize akitaja hilo neno Zara Boy, pass me the weed, I'm about to say some real shit nigga. Ni moja ya msemo ambao Harmonize amekuwa akiusema sana kwenye ngoma zake nyingi sana. So unaweza ukawa unajiuliza kwamba huyo Zara Boy ni nani? Sasa mchizi mwenyewe ndio huyo hapo ambaye unamuona kwenye screen. Bila shaka ni jamaa fulani hivi ambaye hatujawahi kumuona mara nyingi. Kama ushawahi kumuona basi ni wachache sana, lakini mara nyingi amekuwa akitajwa tu kwenye ngoma za Harmonize na hatujawahi kumuona. So huyu Zara Boy pale Konde Gang ni nani hasa? Huyu jamaa ni mchizi fulani hivi ambaye alikuwa na mitikasi yake. So katika kujitafuta kwake akaja kukutana na Harmonize na mwisho wa siku jamaa akaamua msogeze pale Konde Village ama Konde Gang, na mchizi anafanya mishemishe nyingi sana pale Konde Gang. Unaweza kujiuliza kwamba mbona jamaa kama sio producer, hatajwi kama producer na hatajwi kama director, so kwa nini amekuwa akipewa shavu sana kwenye kila intro ya ngoma ya Harmonize tangu jamaa alivyoweza kufika pale? Mchizi anafanya mbanga nyingi sana pale Konde Gang, especially kwenye track ambazo Harmonize amekuwa akiziproduce. Ndio maana jamaa ameamua ku appreciate na kuonyesha love kwa kumtaja kwenye kila ngoma. Kwa mfano, jamaa amekuwa ni sound engineering pale, I mean sound engineer kwenye ndani ya mitaa ya Konde Gang, lakini pia huyu jamaa ni location manager, anafanya vitu vingi sana. Ni na moja kitu ambacho of course kwa upande wangu kimenivutia sana kutoka kwa Harmonize, jamaa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kuonyesha love kwa huyu mchizi licha kwamba amekuwa haonekani. Na ukiangalia ni jamaa fulani anaonekana kawaida sana. Harmonize amemzidi vitu vingi sana huyu jamaa, lakini mara nyingi jamaa amekuwa akionyesha love sana, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo huenda Harmonize anamwamini sana huyu mwamba, kwa sababu sio rahisi vivi Harmonize kukupa shavu, kukutaja kiasi kwamba ukilitaja jina Zara Boy unaona ni jina maarufu sana kuliko hata yeye jamaa. So inaonyesha pengine Harmonize anaweza kama amemwamini sana huyu mwamba, na ndio maana inafikia hatua anamtaja sana kwenye kila wimbo wake. Na alichofanya Harmonize hapa ni kuonyesha tu credit kwamba anamkubali Zara Boy kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kiufupi, mchizi ni sound engineer pale Konde Gang, lakini pia ni location manager wa Konde, I mean, wa Konde Boy. So in case ulikuwa unajiuliza Zara Boy ni nani, ndio huyo hapo hivyo unamwona kwenye screen. Na yale maneno kwa lugha ya tunaweza kusema kwa lugha ya taratibu Harmonize amekuwa akitaja hivi: "Zara Boy, pass me the weed, I'm about to say some real shit nigga." Unaona eh? Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amekuwa akisema. Tukisema useme haraka haraka kama ambavyo unasemaga Harmonize hapa, unaweza ukajing'ata ulimi. By the way, tuambie ulikuwa unamfahamu Zara Boy before au ndio mara yako ya kwanza kabisa unamuona Zara Boy? Basi usisahau kudondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Stay na mimi kwa ajili ya kupata updates kuhusiana na trending stories. Bye bye.